Ni mtoto ambaye nimezaliwa katika zao la korosho. Korosho ndio zao la kwanza toka tumepata uhuru, kichukulia madini inapeleka, tunaweza kupata pesa za kigeni. Kutoka mwaka 1061 napata uhuru mpaka mwaka 2017 zao la korosho lilichezewa danadana sana. Tulikuwa tunapata aizidi bilioni 141. Lakini mwaka 2017 baada ya kusimamia mifumo na kuona hapa tunapigwa, tuliweza kuuza korosho kwa dola milioni 530, tukapata trilioni 1.2, ikaitwa dhahabu ya kijani. Hii dhahabu ya kijani haikuja hivi hivi, ilikuja kwa kusimamiwa. Ujiulize, kwa nini tuliweza kuleta mafanikio ambayo yalichezewa kwa muda wote? Pana kundi hapa linacheza na wakulima ambao hawatakii mema wakulima. Mheshimiwa Spika, wakulima hawa unaowaona wanapalilia mashamba yao kwa hela yao, wananunua pembejeo kwa hela yao, lakini siku ya stakabadhi ghalani mabenki yote yako pale na wafanyabiashara wote wako pale, wanataka kuhakikisha mkulima huyu kazi aliyoifanya wao wanufaika zaidi kuliko wao. Haikubaliki. Haikubaliki Mheshimiwa Spika. Huu ni unyonge wametufanyia kwa miaka mingi, hatukubali. Nataka niwe mkweli Mheshimiwa Mwenyekiti, na ni spika na ni mzalendo wa Tanzania. Kuna lugha wanazungumza wafanyabiashara wanaonewa, mimi sikubali kama wafanyabiashara wanaonewa. Wanaonewa katika kilimo ni wakulima, sio mfanyabiashara. Kama tuliweza kunyonywa kuhakikisha tunapata bilioni 141 zaidi vis-a-vis ya trilioni 1.2, nani amemwibia mwenzake hapa? Aliyeibiwa hapa ni mkulima. Watanzania tufunguke. Hali ya uchumi wetu tuna uwezo kuusimamia na tukaweza kutoka hapa. Tuache longolongo. Viwanda na biashara na kilimo inakwenda sambamba. Leo enzi ya Mwalimu alitengeneza mifumo ambayo tungeenda nayo mpaka sasa hivi tungeruka. Mikoa yote inayolima korosho tulikuwa na viwanda. Viwanda vyote vimefungwa mpaka leo, hatujui mwisho wake ni nini. Tumemnyima ajira Makonde, tumemnyima ajira Mngoni, tumemnyima ajira Myao, tumemnyima ajira Mtwaliwale kwa ajili ya uhuni wa kibiashara, alafu mnasema wanaonewa. Nani anamuonea? Tuachane na lugha ambazo zinatufanya tuna paralyze katika akili zetu na mifumo yetu. Tumeonewa sana katika kilimo, alafu bado wameonewa, wameonewa. Amemwonea nani? Wao walizoea kutuonea. Korosho ilikuwa inauzwa shilingi 600. Lakini ghafla mwaka 2017 korosho imeuzwa 3,200. Nani alikuwa anamwonea mwenzake? Na hiyo 600 kuipata kamilifu haiwezekani. Tukapata hela ya nini? Ya mfuko. Mfuko wa kwanza ilikuwa bilioni 97. Macho yalianzia hapo. Baada ya kuona bilioni 97, pakaleta siasa za uongo uongo na vitu mbalimbali ambazo vilifanya zile hela zikumsaidia tena mkulima. Korosho imeanguka chini. Mikoa iligawanyika kwa ajili ya mazao yanayolima. Kahawa Kilimanjaro, Kagera, Mbeya. Korosho Lindi, Mtwara, Ruvuma, Pwani. Tuendeleze hapa kwanza na mikoa ya Tanga ya Pwani ambayo hali ya hewa yao inakwenda sambamba na korosho. Leo tumeitoa korosho kutoka sehemu ya baridi. Unafikiri korosho itastawi? Haistawi. Itaota lakini haitoi, haitakuwa na yield ya kutosha. Sasa hela zikagawanyishwa, peleka huko, peleka huko, peleka huko. Matokeo yake mkulima wa korosho aliyesafisha shamba yeye mwenyewe, aliyetafuta pembejeo yeye mwenyewe, inapatikana hela hana thamani tena. Hela ya mfuko inapelekwa sehemu zingine, mkulima wa korosho ameachwa anahangaika. Nilizungumza viwanda vilifungwa makusudi na wawekezaji, na wawekezaji wapo humu ndani ni wafanyabiashara. Wamevifunga mpaka leo havifanyi kazi. Maana yake mkulima hakuna ajira kusini. Tuambieni kusini kuna kiwanda gani? Mkoa wa Lindi hakuna kiwanda, mkoa wa Mtwara hakuna kiwanda, mkoa wa Ruvuma hamna viwanda. Viwanda vimefungwa. Nenda Tunduru viwanda vimefungwa. Ili achukue ile korosho anaipeleka nje as a raw material, malighafi. Na kule anakopeleka anasimamia kwa viwanda vya kule Vitafanya kazi na itatoa ajira kwa watu wa kule, sio kwa ajili ya mtu wa kusini. Tujiulize, tunafanya nini? Watanzania tunasomesha vijana wana madigrii mbalimbali ya kilimo, lakini unaona bado tunahangaika na kilimo. Tunahangaika. Tunaomba viwanda vya korosho vifunguliwe tupate ajira, ili matatizo ya kutaka korosho ile kuipeleka nje wanayotufanyia wafanya biashara, korosho ya Tanzania italiwa na Mtanzania humu ndani na brand itatoka Tanzania. Leo brand ya korosho inatoka Sri Lanka. Wewe uliwahi kusikia vitu kama hivi? Kahawa ya Tanzania inakuwa branded Uganda. Parachichi la Njombe linakuwa branded Kenya. Tuko wapi? Unaletewa wataalamu wa shamba shape kuja kutusaidia kutoka Kenya. Hivi hatuna vijana tuliosomesha wanaojua swala la elimu, swala la kilimo? Tumeparalyze. Na kama tujifungui kwa hilo, nakwambia tutaendelea kupiga kelele na siasa ambazo hazitamsaidia mkulima. Mkulima anahitaji akombolewe. Tulijua kutoka kuanzia mwaka 2017 korosho tumeshatatua tatizo la korosho, tungekwenda kwenye kahawa. Lakini leo kahawa ya watu wa Bukoba inauzwa Kigali, Rwanda, na Rwanda anapata uchumi kwa kupitia mazao ya Tanzania. Sisi wenyewe tuko wapi? Tunasema tuna asilimia 29, haiwezekani. Hii ni asilimia ndogo sana, sio kuridhika nayo na kufurahiana nayo. Ufuta, zao la ufuta la pili.
Mheshimiwa Riziki, muda uko upande wako.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako. Chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama. Pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri.